La wananchi. Karibu ndugu katika KTN News.
Na mtazamaji, tutakuwa tunarudi kwake Fred Muturi katika muda usiokuwa mrefu baada ya kusuluhisha matatizo ambayo yanamkumba pale kuhusiana na hii taarifa, mtazamaji. Lakini kwa sasa hebu tuangalie kwa maeneo mengine ambapo shughuli za usafiri zilikatizwa katika barabara kuu ya Eldoret Webuye baada ya basi moja la abiria kugongana uso kwa uso na lori la alfajiri ya leo katika eneo la Maili 9. Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, huenda ukungu mzito uliotanda wakati huo ndio ulisababisha dereva kupoteza udhibiti wa basi hilo na kuligonga lori hilo.
Kurwa. Eh? Nasikianga hapa ni black spot. Jana be. Ano chulo ni? Ana te. Chulo.
Nilikuwa natoka Nairobi nikienda Bungoma. Sasa vile tulifika hapa hivi Eldoret hapa Maili 9, tukapatana na ajali. Kuna trailer ilikuwa hapo hivyo, ilikuwa sijui imesimama barabarani, then hii basi yetu hii Green Line ilikuwa ina overtake. Sasa vile overtake hivyo, ikatani hivi ikaangalia kwa mtaro.
Stuka tu watu wanalia. Nikawa nasaidia mama mwingine alikuwa na mtoto akiwa analia na ameumia kabisa. Sasa mimi nilistukia nimechukua mtoto nimetupa na dirisha, ndio tukatokelea na dirisha.
Juzi tulipoteza mtoto na mama. Mama aliponea, mtoto akaaga dunia kwa ajali upande hapo juu. Na wakati mwingine tena hapa hapa tu tumepoteza kijana, alikuwa anajaribu kuvuka barabara, trailer.